Wafalme wa Pili sura ya 21. Manase alikuwa na umri wa miaka 12 alipoanza kutawala. Akatawala miaka ya 55 katika Yerusalemu, na jina la mamaye aliitwa Hefziba. Akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana, sawasawa na machukizo ya mataifa aliyowafukuza Bwana mbele ya wana wa Israeli. Kwa maana akapajenga tena mahali pa juu alipopaharibu Hezekia baba yake, akamjengea Baali madhabahu, akafanya Ashera kama alivyofanya Ahabu mfalme wa Israeli. Akajiinama mbele ya jeshi lote la mbinguni na kulitumikia. Akazijenga madhabahu ndani ya nyumba ya Bwana. Napo ndipo alipopanena Bwana katika Yerusalemu, nitaliweka jina langu. Akajenga madhabahu kwa ajili ya jeshi lote la mbinguni katika behewa mbili za nyumba ya Bwana. Akampitisha mwanawe motoni, akatazama bao, akafanya uganga, akajishughulisha na hao wenye pepo wa utambuzi na wachawi. Akafanya mabaya mengi machoni pa Bwana hata kumkasirisha. Akaiweka sanamu ya kuchongwa ya Ashera aliyoifanya ndani ya nyumba ambayo Bwana alimwambia Daudi na Sulemani mwanawe, katika nyumba hii na katika Yerusalemu niliyouchagua miongoni mwa kabila zote za Israeli nitaliweka jina langu milele, wala sitawapotosha Israeli miguu watoke katika nchi niliyowapa baba zao, wakiangalia tu na kufanya sawasawa na yote niliyowaamuru, na kwa kuishika torati yote aliyowaamuru mtumishi wangu Musa. Walakini hawakusikia, naye Manase akawakosesha wafanye mabaya kuliko mataifa Bwana aliyowaharibu mbele za wana wa Israeli. Bwana akanena kwa watumishi wake manabii akisema, kwa sababu Manase mfalme wa Yuda amefanya machukizo haya na kutenda vibaya kuliko yote walioyatenda Waamori waliokuwa kabla yake, naye akawakosesha Yuda kwa sanamu zake. Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, angalia, naleta mabaya juu ya Yerusalemu na juu ya Yuda, hata kila mtu asikiaye masikio yake yatawasha yote mawili. Nami nitanyosha juu ya Yerusalemu kamba ya Samaria na timazi ya nyumba ya Ahabu, nami nitaifuta Yerusalemu kama mtu afutavyo sahani, kuifuta na kuifudikiza. Nami nitawatupa mabaki ya urithi wangu na kuwatia mikononi mwa adui zao, nao watakuwa nyara na mateka kwa adui zao wote, kwa sababu wametenda yaliyo mabaya machoni pangu na kunikasirisha, tangu siku ile walipotoka baba zao katika Misri hata leo hivi. Na Manase akazimwaga damu zisizo na hatia nyingi sana, hata alipokuwa ameijaza Yerusalemu tangu upande huu hata upande huu, zaidi ya kosa lake alilowakosesha Yuda kutenda yaliyo mabaya machoni pa Bwana. Basi mambo yote ya Manase yaliyosalia na yote aliyoyafanya na kosa lake alilolikosa, je, hayakuandikwa katika kitabu cha tarehe cha wafalme wa Yuda? Manase akalala na babaze, akazikwa katika bustani ya nyumba yake mwenyewe, yaani bustani ya Uza, na Amoni mwanawe akatawala mahali pake. Amoni alikuwa na umri wa miaka 22 alipoanza kutawala. Akatawala miaka 2 huko Yerusalemu, na jina la mama yake aliitwa Meshulemeth binti Haruz wa Yotba. Akafanya yaliyo maovu machoni pa Bwana kama Manase babaye alivyofanya. Akaiendea njia yote aliyoiendea baba yake, akazitumikia sanamu alizozitumikia baba yake, akaziabudu, akamwacha Bwana Mungu wa babaze, wala hakuiendea njia ya Bwana. Nao watumishi wa Amoni wakafanya fitina juu yake, wakamuua mfalme ndani ya nyumba yake mwenyewe. Lakini watu wa nchi wakawaua wote waliofanya fitina juu yake mfalme Amoni. Watu wa nchi wakamfanya Yosia mwanawe awe mfalme mahali pake. Basi mambo yote ya Amoni yaliyosalia aliyoyafanya, je, hayakuandikwa katika kitabu cha tarehe cha wafalme wa Yuda? Akazikwa kaburini mwake katika bustani ya Uza, na Yosia mwanawe akatawala mahali pake.
Wafalme wa Pili sura ya 22. Yosia alikuwa na umri wa miaka 8 alipoanza kutawala. Akatawala miaka 31 katika Yerusalemu, na jina la mama yake aliitwa Yedida binti Adaya wa Bozkath. Akafanya yaliyo mema machoni pa Bwana, akaenda katika njia yote ya Daudi baba yake, wala hakugeuka upande wa kuume wala wa kushoto. Ikawa katika mwaka wa 18 wa mfalme Yosia, mfalme akamtuma Shafani mwana wa Azalia mwana wa Meshulamu mwandishi nyumbani kwa Bwana akisema, enenda kwa Hilkia kuhani mkuu ili aihesabu fedha yote inayoletwa nyumbani mwa Bwana, ambayo mabawabu wameipokea kwa watu, tena waitie ile fedha katika mikono ya wafanyakazi wanaoisimamia nyumba ya Bwana. Wakapewe wafanyakazi waliomo ndani ya nyumba ya Bwana, ili wapate kupatengeneza mahali palipobomoka ndani ya nyumba. Wapewe maseremala na wajenzi na waashi, ili kununua miti na mawe yaliyochongwa, wapate kuitengeneza nyumba. Lakini hawakuulizwa habari za ile fedha waliokabidhiwa, maana walitenda kazi kwa uaminifu. Naye Hilkia kuhani mkuu akamwambia Shafani mwandishi, nimekiona kitabu cha Torati katika nyumba ya Bwana. Hilkia akampa Shafani kile kitabu, naye akakisoma. Shafani mwandishi akamwendea mfalme, akamletea mfalme habari tena, akasema, watumishi wako wamezitoa zile fedha zilizoonekana ndani ya nyumba, nao wamewakabidhi wafanyakazi wanaoisimamia nyumba ya Bwana. Kisha Shafani mwandishi akamwambia mfalme akasema, Hilkia kuhani amenipa kitabu. Shafani akakisoma mbele ya mfalme. Ikawa mfalme alipokwisha kuyasikia maneno ya kitabu hicho cha Torati, alirarua nguo zake. Mfalme akamwamuru Hilkia kuhani na Ahikamu mwana wa Shafani na Akbori mwana wa Mikaya na Shafani mwandishi na Asaya mtumishi wa mfalme akasema, enendeni mkamuulize Bwana kwa ajili yangu na kwa ajili ya watu hawa na kwa ajili ya Yuda yote katika habari za maneno ya kitabu hiki kilichoonekana, kwa kuwa hasira ya Bwana ni kubwa iliyotukasirikia, kwa sababu baba zetu hawakuyaangalia maneno ya kitabu hiki kufanya kama hayo yote tulioandikiwa. Basi Hilkia kuhani na Ahikamu na Akbori na Shafani na Asaya wakamwendea Hulda nabii mkewe Shalumu mwana wa Tikva mwana wa Halhas mtunza mavazi ya mfalme, naye alikaa Yerusalemu katika mtaa wa pili. Wakasema naye akawaambia, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, mwambieni mtu yule aliyewatuma ninyi kwangu, Bwana asema hivi, tazama mimi nitaleta uovu juu ya mahali hapa na juu ya hao wakaao hapa, na maneno yote ya kitabu alichokisoma mfalme wa Yuda, kwa sababu wameniacha mimi, wameifukizia uvumba miungu mingine, ili wapate kunikasirisha kwa kazi yote ya mikono yao. Kwa hiyo hasira yangu itawaka juu ya mahali hapa isizimike. Lakini yule mfalme wa Yuda aliyewatuma ninyi kumuuliza Bwana, mtamwambia hivi, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, kwa habari ya maneno yale uliyoyasikia, kwa kuwa moyo wako ulikuwa mororo, nawe ukajinyenyekesha mbele za Bwana, hapo ulipoyasikia maneno niliyoyanena juu ya mahali hapa na juu ya wenyeji wake, ya kwamba watakuwa ukiwa na laana, nawe ulizirarua nguo zako ukalia mbele zangu, basi mimi nami nimekusikia wewe, asema Bwana. Kwa hiyo tazama, nitakukusanya pamoja na baba zako, nawe utawekwa kaburini mwako kwa amani, wala macho yako hayatauona uovu huo wote nitakaouleta juu ya mahali hapa. Basi wakamletea mfalme habari tena. Wafalme wa Pili sura ya 23. Kisha mfalme akatuma wajumbe, nao wakamkusanyia wazee wote wa Yuda na wa Yerusalemu. Mfalme akapanda kwenda nyumbani kwa Bwana, na watu wote wa Yuda nao wote waliokaa Yerusalemu pamoja naye, na makuhani na manabii na watu wote wadogo kwa wakubwa. Akasoma masikioni mwao maneno yote ya kitabu cha agano kilichoonekana katika nyumba ya Bwana. Mfalme akasimama karibu na nguzo, akafanya agano mbele za Bwana, kumfuata Bwana na kuyashika maagizo yake na shuhuda zake na amri zake kwa moyo wake wote na kwa roho yake yote, na kuyathibitisha maneno ya agano hilo yaliyoandikwa katika kitabu hicho, nao watu wote wakalikubali agano lile. Kisha mfalme akamwamuru Hilkia kuhani mkuu na makuhani wa daraja ya pili na walinzi wa mlango kwamba watoe katika hekalu la Bwana vyombo vyote vilivyofanywa kwa ajili ya Baali na kwa ajili ya Ashera na kwa ajili ya jeshi lote la mbinguni. Akavipiga moto nje ya Yerusalemu katika mashamba ya Kidron. Akayachukua majivu yake mpaka Betheli, akawaondosha wale makuhani walioabudu sanamu ambao wafalme wa Yuda waliwaweka ili kufukiza uvumba katika mahali pa juu ndani ya miji ya Yuda na katika kila mahali pande zote za Yerusalemu. Na hao pia waliomfukizia uvumba bahari na jua na mwezi na sayari na jeshi lote la mbinguni. Naye akaiondoa Ashera katika nyumba ya Bwana nje ya Yerusalemu mpaka Kidron, akaipiga moto penye kijito cha Kidron na kuiponda ponda iwe mavumbi, akayatupa mavumbi yake juu ya makaburi ya watu. Akaziangusha nyumba za Mahanith waliokuwamo nyumbani mwa Bwana, wanawake walipofuma mapazia ya Ashera. Akawatoa makuhani wote katika miji ya Yuda, akapanajisi mahali pa juu makuhani walipokuwa wamefukiza uvumba tangu Geba hata Beersheba. Akapavunja mahali pa juu pa marango palipokuwapo penye kuingia lango la Yoshua liwali wa mji, palipokuwa upande wa kushoto wa mtu langoni pa mji. Walakini hao makuhani wa mahali pa juu hawakupanda madhabahuni kwa Bwana katika Yerusalemu, bali wakala mikate isiyo na chachu katikati ya ndugu zao. Naye akainajisi Tofeth iliyomo katika bonde la wana wa Hinomu, ili mtu asipitishe mwana wake au binti yake motoni kwa Moleki. Akawaondoa farasi ambao wafalme wa Yuda waliwatoa kwa jua hapo pa kuingia nyumbani mwa Bwana, karibu na chumba cha Nathan Melek towashi kilichokuwako kiungani. Akayapiga moto magari ya jua, nazo madhabahu zilizokuwako darini juu ya chumba cha juu cha Ahazi wafalme wa Yuda walizozifanya, nazo madhabahu alizozifanya Manase katika behewa mbili za nyumba ya Bwana mfalme akazivunja, akazitelemsha huko nje na kuyatupa mavumbi yake katika kijito cha Kidron. Na mahali pa juu palipokuwapo mbele ya Yerusalemu, palipokuwa upande wa kuume wa mlima wa uharibifu, alipopajenga Suleiman mfalme wa Israeli kwa Ashtoreth chukizo la Wasidoni, na Kemosh chukizo la Moabu, na Milkom chukizo la wana wa Amon. Mfalme akapanajis, akazivunja vunja nguzo, akayakatakata maashera, akapajaza mahali pake mifupa ya watu. Tena zaidi ya hayo, ile madhabahu iliyokuwako Betheli na mahali pa juu alipopafanya Yeroboamu mwana wa Nebati aliyewakosesha Israeli, madhabahu hiyo aliibomoa na mahali pa juu alipateketeza, akapaponda ponda hata pakawa mavumbi, akaiteketeza ile Ashera. Na Yosia alipogeuka aliyaona makaburi yale yaliyokuwako huko juu ya mlima, akatuma watu, akaitoa ile mifupa katika yale makaburi, akaiteketeza juu ya madhabahu, akainajisi sawasawa na lile neno la Bwana alilolinena yule mtu wa Mungu aliyetamka mambo hayo. Kisha akasema, ni kumbukumbu la nani hili ninaloliona? Na watu wa mji wakamwambia, ni kaburi la yule mtu wa Mungu aliyetoka Yuda, akayanena mambo hayo uliyoyatenda wewe juu ya madhabahu ya Betheli. Akasema, mwacheni mtu awaye yote asiondoe mifupa yake. Basi wakaiacha mifupa yake pamoja na mifupa ya yule nabii aliyetoka Samaria. Na nyumba zote pia za mahali pa juu palipokuwa katika miji ya Samaria wafalme wa Israeli walizozifanya ili kumkasirisha Bwana, Yosia aliziondoa akazitenda kwa mfano wa mambo yote aliyoyatenda katika Betheli. Akawaua na makuhani wote wa mahali pa juu Waliokuwako huko juu ya madhabahu, akateketeza mifupa ya watu juu yake. Kisha akarejea Yerusalemu. Naye mfalme akawaamuru watu wote akasema, mfanyieni Bwana Mungu wenu Pasaka kama ilivyoandikwa katika kitabu hiki cha Agano. Hakika yake haikufanyika Pasaka kama hiyo tangu zamani za waamuzi waliowaamua Israeli, wala katika zamani za wafalme wa Israeli, wala za wafalme wa Yuda. Bali katika mwaka wa 18 wa mfalme Yosia ilifanyika Pasaka hii kwa Bwana ndani ya Yerusalemu. Tena wenye pepo wa utambuzi na wachawi na vinyago na sanamu na machukizo yote yaliyoonekana katika nchi ya Yuda na katika Yerusalemu, Yosia akayaondoa yote, ili apate kuyathibitisha maneno ya Torati yaliyoandikwa katika kile kitabu alichokiona Hilkia kuhani ndani ya nyumba ya Bwana. Kabla ya huyo hapakuwa na mfalme mfano wake, aliyemwelekea Bwana kwa moyo wake wote na kwa roho yake yote na kwa nguvu zake zote, sawasawa na sheria zote za Musa, wala baada yake hakuinuka mmoja mfano wake yeye. Walakini Bwana hakuuacha ukali wa ghadhabu yake nyingi, ambayo kwayo hasira yake iliwaka juu ya Yuda, kwa sababu ya machukizo yote ambayo Manase amemchukiza. Bwana akasema, nitawahamisha Yuda pia mbali nami kama nilivyowahamisha Israeli, nami nitautupa mji huu niliouchagua, naam Yerusalemu, na nyumba ile niliyoinena jina langu litakuwa humo. Basi mambo yote ya Yosia yaliyosalia na yote aliyoyafanya, je, hayakuandikwa katika kitabu cha tarehe cha wafalme wa Yuda? Katika siku zake Farao Neko mfalme wa Misri akakwea ili kupigana na mfalme wa Ashuru, akafika mto Frati, naye mfalme Yosia akaenda kupigana naye, naye mfalme wa Misri akamuua huko Megido, hapo alipoonana naye. Watumishi wake wakamchukua garini amekwisha kufa kutoka Megido, wakamleta Yerusalemu, wakamzika katika kaburi lake mwenyewe. Watu wa nchi wakamtwaa Yehoahazi mwana wa Yosia, wakamtia mafuta, wakamtawaza awe mfalme badala ya baba yake. Yehoahazi alikuwa na umri wa miaka 23 alipoanza kutawala, akatawala miezi 3 katika Yerusalemu. Na jina la mamaye aliitwa Hamtali binti Yeremia wa Libna. Akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana, sawasawa na yote walioyafanya baba zake. Naye Farao Neko akamfunga huko Ribla katika nchi ya Hamathi, ili asitawale huko Yerusalemu. Akaitoza nchi kodi talanta 100 za fedha na talanta za dhahabu. Farao Neko akamfanya Eliakimu mwana wa Yosia awe mfalme mahali pa Yosia babaye, akambadilisha jina lake kuwa Yehoyakimu, lakini akamwondoa Yehoahazi. Akaenda naye Misri, naye akafa huko. Na Yehoyakimu akampa Farao dhahabu na fedha, lakini akaitoza nchi kodi ili apate kutoa zile fedha kwa amri yake Farao. Akawatoza fedha na dhahabu watu wa nchi, kila mtu kwa kodi yake, ili ampe Farao Neko. Yehoyakimu alikuwa na umri wa miaka 25 alipoanza kutawala, akatawala miaka 11 huko Yerusalemu. Na jina la mamaye aliitwa Zebida binti Pedaya wa Ruma. Akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana, sawasawa na yote waliyofanya baba zake. Wafalme wa Pili sura ya 24. Katika siku zake akakwea Nebukadreza mfalme wa Babeli, na Yehoyakimu akawa mtumishi wake muda wa miaka 3. Kisha akageuka akamwasi, naye Bwana akatuma juu yake vikosi vya Wakaldayo na vikosi vya Washami na vikosi vya Wamoabi na vikosi vya wana wa Amoni, akawatuma juu ya Yuda ili kuiharibu, sawasawa na neno la Bwana alilolinena kwa mkono wa watumishi wake manabii. Hakika kwa amri ya Bwana mambo hayo yalimpata Yuda ili waondoshwe kutoka machoni pake, kwa sababu ya dhambi zake Manase, kadiri ya yote aliyoyafanya, tena kwa ajili ya damu zisizo na hatia alizozimwaga, kwani aliujaza Yerusalemu damu zisizo na hatia, wala Bwana hakukubali kusamehe. Basi mambo yote ya Yehoyakimu yaliyosalia na yote aliyoyafanya, je, hayakuandikwa katika kitabu cha tarehe cha wafalme wa Yuda? Yehoyakimu Akalala na babaze, na mwanawe Yekonia akatawala mahali pake. Basi mfalme wa Misri hakuja tena kutoka nchi yake, kwa kuwa mfalme wa Babeli alikuwa amemnyang'anya nchi tangu kijito cha Misri mpaka mto wa Furati, yote aliyokuwa nayo mfalme wa Misri. Yekonia alikuwa na umri wa miaka 18 alipoanza kutawala, akatawala miezi 3 katika Yerusalemu. Na jina la mama yake aliitwa Nehushta binti Elnathan wa Yerusalemu. Akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana, mfano wa yote aliyoyafanya baba yake. Wakati ule watumishi wa Nebukadreza mfalme wa Babeli wakakwea kwenda Yerusalemu, na mji ukahusuriwa. Na Nebukadreza mfalme wa Babeli akaufikiria huo mji hapo watumishi wake walipokuwa wakiuhusuru. Na Yekonia mfalme wa Yuda akatoka akamwendea mfalme wa Babeli, yeye na mama yake na watumishi wake na wakuu wa watu wake na maakida wake. Mfalme wa Babeli akamchukua mateka katika mwaka wa 8 wa kutawala kwake. Akatoa huko hazina zote za nyumba ya Bwana na hazina za nyumba ya mfalme, akavikatakata vyombo vyote vya dhahabu ambavyo Suleiman mfalme wa Israeli alivifanya katika hekalu la Bwana, kama Bwana alivyosema. Akawachukua mateka watu wa Yerusalemu wote pia na wakuu wote na mashujaa wote, watu 10,000, na mafundi wote na wafua chuma wote. Hapana mtu aliyebaki ila waliokuwa wanyonge na watu wa nchi. Akamchukua Yekonia mpaka Babeli na mama yake mfalme na wake zake mfalme na maakida wake na wakuu wa nchi aliwachukua mateka toka Yerusalemu mpaka Babeli. Na mashujaa wote watu 1,000 toka Yerusalemu mpaka Babeli, na mashujaa wote watu 7,000, na mafundi na wafua chuma 1,000, wote pia wenye nguvu tayari kwa vita. Hao wote mfalme wa Babeli aliwachukua mateka mpaka Babeli. Mfalme wa Babeli akamtawaza Matania ndugu ya baba yake awe mfalme badala yake, akalibadili jina lake akamwita Sedekia. Sedekia alikuwa na umri wa miaka 21 alipoanza kutawala, akatawala miaka 11 katika Yerusalemu, na jina la mamaye aliitwa Hamutali binti Yeremia wa Libna. Akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana, sawasawa na yote aliyoyafanya Yehoyakimu. Maana kwa sababu ya hasira ya Bwana mambo hayo yalitokea katika Yerusalemu na katika Yuda, na hata alipokuwa amewaondosha wasiwe mbele ya uso wake. Naye Sedekia akamwasi mfalme wa Babeli. Wafalme wa Pili sura ya 25. Ikawa katika mwaka wa 9 wa kutawala kwake, katika mwezi wa 10 na siku ya 10 ya mwezi huo, Nebukadreza mfalme wa Babeli akaja yeye na jeshi lake lote kupigana na Yerusalemu, akapanga hema zake kuukabili, nao wakajenga ngome juu yake pande zote. Basi mji huo ukahusuriwa hata mwaka wa 11 wa mfalme Sedekia. Siku ya 9 ya mwezi wa 4, njaa ilikuwa nzito ndani ya mji, hata hapakuwa na chakula kwa watu wa nchi. Ndipo mahali pakabomolewa katika ukuta wa mji, watu wote wa vita wakakimbia usiku kwa njia ya lango lililokuwa kati ya zile kuta mbili karibu na bustani ya mfalme. Basi wale Wakaldayo walikuwa wakiuzuia mji pande zote. Mfalme akaenda kwa njia ya Araba, lakini jeshi la Wakaldayo wakamfuatia mfalme, wakampata katika nchi tambarare ya Yeriko, na jeshi lake lote walikuwa wametawanyika na kumwacha. Ndipo wakamkamata mfalme, wakamchukua kwa mfalme wa Babeli huko Ribla, wakatoa hukumu juu yake, wakawaua wana wa Sedekia mbele ya macho yake, wakampofusha macho Sedekia, wakamfunga kwa pingu, wakamchukua mpaka Babeli. Hata mwezi wa 5, siku ya 7 ya mwezi, ndio mwaka wa 19 wa mfalme Nebukadreza mfalme wa Babeli, Nebuzaradan amiri wa askari walinzi, mtumishi wa mfalme wa Babeli, akaingia Yerusalemu, akaiteketeza nyumba ya Bwana na nyumba ya mfalme na nyumba zote za Yerusalemu, naam kila nyumba kubwa aliiteketeza kwa moto. Na jeshi lote la Wakaldayo waliokuwa pamoja na huyo amiri wa askari walinzi Wakazibomoa kuta za Yerusalemu pande zote, na mabaki ya watu waliosalia katika mji, nao wale walioasi na kumkimbilia mfalme wa Babeli, na mabaki ya watu wote wengine, watu hao Nebuzaradani amiri wa askari walinzi akawachukua mateka. Lakini huyo amiri wa askari walinzi akawaacha watu walio maskini ili wawe watunza mizabibu na wakulima. Na zile nguzo za shaba zilizokuwako nyumbani mwa Bwana, na matako na ile bahari ya shaba iliyokuwamo nyumbani mwa Bwana, Wakaldayo wakavivunja vipande vipande, wakaichukua shaba yake yote mpaka Babeli. Nayo masufuria na majembe na makasi na miiko na vyombo vyote vya shaba walivyokuwa wakivitumia wakavichukua vyote, na vyetezo na mabakuli vilivyokuwa vya dhahabu katika dhahabu, na vilivyokuwa vya fedha katika fedha. Amiri wa askari walinzi akavichukua zile nguzo mbili na ile bahari moja na yale matako Suleman alivyoifanyia nyumba ya Bwana. Shaba ya vyombo hivyo vyote haikuwa na uzani. Urefu wa nguzo moja ulikuwa dhiraa 18, na kichwa cha shaba kilikuwa juu yake, na urefu wa kichwa ulikuwa dhiraa 3, na mapambo ya wavu na makomamanga juu ya kichwa hicho kote kote, yote yaliyokuwa ya shaba. Nayo nguzo ya pili ilikuwa vivyo hivyo pamoja na ule wavu. Na amiri wa askari walinzi akamtwaa Seraya kuhani mkuu wa Sefania kuhani wa pili, na Sefania kuhani wa pili, na wale walinzi watu wa mlango. Na katika mji akamtwaa towashi mmoja aliyewasimamia watu wa vita na watu watano katika wale waliosimama mbele ya mfalme walioonekana mjini, na katibu wa jemedari wa jeshi aliyewaandika watu wa nchi, na watu 60 katika watu wa nchi walioonekana mjini. Kisha Nebuzaradani amiri wa askari walinzi akawatwaa hao akawaleta kwa mfalme wa Babeli huko Ribla, naye mfalme wa Babeli akawapiga na kuwaua huko Ribla katika nchi ya Hamath. Hivyo Yuda wakachukuliwa utumwani kutoka nchi yao. Na kwa habari ya watu waliosalia katika nchi ya Yuda aliyowasaza Nebukadreza mfalme wa Babeli, akamweka Gedalia mwana wa Ahikamu mwana wa Shafan awe liwali juu yao. Kisha wakuu wote wa majeshi wao na watu wao waliposikia kwamba mfalme wa Babeli amemweka Gedalia kuwa liwali, wakamwendea Gedalia huko Mispa. Nao ni hawa: Ishmael mwana wa Nethania na Yohana mwana wa Karea na Seraya mwana wa Tanhumeth Mnetofa na Yezania mwana wa Maaka, wao na watu wao. Na Gedalia akawaapia wao na watu wao, akawaambia, msiogope kwa ajili ya watumishi wa Wakaldayo, kaeni katika nchi mkamtumikia mfalme wa Babeli, itakuwa vyema kwenu. Lakini ikawa katika mwezi wa saba, Ishmaeli mwana wa Nethania mwana wa Elishama mmoja wa wazao wa kifalme na watu 10 pamoja naye wakamwendea Gedalia, wakampiga hata akafa. Nao Wayahudi na Wakaldayo waliokuwa pamoja naye huko Mispa wakaondoka, watu wote wadogo kwa wakubwa, pamoja na wakuu wa majeshi wakainuka kwenda Misri, kwa kuwa waliwaogopa Wakaldayo. Ikawa katika mwaka wa 37 wa kuhamishwa kwake Yekonia mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 12, siku ya 27 ya mwezi, Evil Merodaka mfalme wa Babeli, katika mwaka wa kwanza wa kutawala kwake, akamwinua kichwa Yekonia mfalme wa Yuda, akamtoa gerezani, akasema naye maneno mazuri, akaweka kiti chake cha enzi juu ya viti vya enzi vya wafalme waliokuwa pamoja naye huko Babeli. Naye akambadilishia mavazi yake ya gerezani, akala chakula mbele yake daima siku zote za maisha yake. Na kwa posho yake alipewa posho ya daima na mfalme siku kwa siku, sehemu siku zote za maisha yake.